Tusimame ni kwa ajili ya kumsifu Bwana jioni ya leo. Tupige makofi. Pigia Yesu vigelegele.
Jioni ya leo, Yesu ni Bwana.
Amen.
Nimefurahi sana siku ya leo kusimama hapa because it's the first time kushika microphone. Na nimepewa cheo yenye hata nikasema wa Mungu ana sababu yake, kumbe nimetoka Lodibar.
Lodebari.
Nimetoka Lodibar, nashukuru sana.
Yesu Lodebari. Amen.
Ni wakati mwingine sasa ya kutoa ushuhuda, manake najua kila mmoja hapa lazima ana sababu ya kukuja hapa na ana sababu ya kumwambia Yesu asante. Manake ni wengi sahi hawawezi pata hiyo opportunity ya kufika hapa, lakini tunaona ukifika hapa kuna sababu. Na najua sidhani kama kuna mwenye hana hata jambo moja tu ya kuongea kuhusu Yesu, kumpigia tu asante na shukrani. Jioni ya leo ni muda ni wenu sasa. Nimewakaribisha. Mwenye ana ushuhuda, muda ni wako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi. Haleluya.
Happy New Year.
Happy New Year.
Wengine hatujaonana kwa muda. Majina yangu ni Patience Njenga, nimeokoka na mpenda Yesu. Langu ni kushukuru tu kwa mtoto wangu aliyekuwa mgonjwa na Mungu alitenda. Hakika nilikuwa mbali sana kama binadamu. Mtoto alikuwa mgonjwa shuleni, nikapigiwa simu na principal. Kaniambia mtoto wako hasikii vizuri. Kaniambia lakini tumempatia dawa, tutamweka na hiyo dawa mpaka kesho ampeleke hospitali. Nikamwambia hapana, mtoto akiwa mgonjwa hapewi first aid, wangu anapelekwa hospitali. Kwa hivyo ninawaomba pale mlipo, mpelekeni mtoto wangu hospitali, msimweke kwa domo. Tukapelekana hivyo, lakini nikamwambia mimi bado sijapata amani, nataka mtoto mumpeleke hospitali. Nashukuru Mungu, wakati wakampeleka hospitali, akapata matibabu. After one day tena wakanipigia simu, mtoto akaitiza, mama, nataka kuongea na mama. Akasema bado hajasikia vizuri. Nikamwambia sasa fanyeni hivi, mumpandishe gari, mfanye bidii vile itakuwa atapata gari. Nikafikiri maybe wanaweza kumfanyia chochote kile aje Mombasa. Walivyosema kwamba haiwezekani, nikatuma kijana. Kijana akaenda shuleni. Tukaongea na one of my nephew pia iko Nairobi. Nikamwambia wewe kimbia shuleni, chukua Jari umpeleke kwa SGR. Sasa mimi hapa nasononeka tu, nasononeka tu, sina amani, lakini naomba tu, namwambia Mungu nisaidie. Mawazo yanakuja mengi sana. Kevin alipofika shuleni huko kwa SGR, kapigiwa simu. Nikampigia simu. In fact nilipigia my nephew kwanza hapo huko. Ngeti, wamuonaje? Umekutana na Jari, akoje? Ah, Jari mgonjwa. Ah, mgonjwa. Hata hawezi kuongea. Nataka kuongea naye, ngoja kidogo. Nikangoja. Siongee na yeye. Akawa anaongea na chini sana. Kidogo tena nikapigia Kevin, amefika sasa. That was around 9 at night. Kevin, mbona na dadako? Anaendeleaje? Ah, mami ni mgonjwa. Sasa wote wameniua. Hakuna na nafuu. Ananiambia kwamba anaendelea vizuri. Nilikesha macho mpaka usubuhi. 4:30 in the morning nasikia pikipiki ndio hao wameingia. Lakini Mungu alikuwa na mimi. Kapigia mamangu simu hiyo usiku, kaambia mama, tuombe Jari asikie vizuri. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya maombi ya watu wangu, watumishi wangu ambao wanakumbuka watu kwa maombi, watu wakiwa wagonjwa. Walitenda, mtoto akasikia vizuri. Direct alipokuja tukapelekwa Pandya, akakuwa admitted. Tukakaa hapo siku 5. Na nashukuru sana Mungu, ugonjwa ulipatikana. Ilikuwa ni chikungunya imeingia kwa liver. So daktari akasema atajaribu sana because bado ni mtoto, liver huwa iko reversible, ina reverse. Kwa hivyo akapata madawa na mzidi kutuombea.
Kama mimi mama mwenyewe nilikuwa mbali sana, lakini Mungu alishinda kwa sababu ya maombi yale na maombi wale ambao wanaombea wagonjwa na wale waliokuja kuniona hospitali. Mungu awabariki sana. Shetani hakuniacha tena. On Sunday jana tu natoka na Kevin, tunaenda tunakuja kanisani, nikamwambia Kevin, nimeona mambo mazuri, nataka nichukue pesa nitoe nikatoe fungu langu la 10 kama kawaida. Akasema sawa, umepata pesa? Ndio hii. Tunatoka na gari, kumbe simu nimeacha, ilianguka, nikiweka kwa handbag, kumbe simu ilianguka hapo nje. Tukaingia kwa gari tukakuja. Sasa kitu mtu alitupatia mbwa alikuwa anatupatia message lakini hatukumuelewa. Akatufuata na gari mpaka nje. Tena mbali sana. Kevin akasema, asije tu arudi, akamregesha. Kidogo ile mwingine mkubwa naye akatufuata mbio. Sasa tulikuja pata fahamu baadaye. Baada ya kuja kanisani, tumemaliza neno, tumemaliza kanisa, tunaenda nyumbani. Nikasema hawa Mungu walikuwa wanatupatia message lakini hatukupata. Sasa simu ndio hiyo ikaenda. Mpaka sasa hivi ni mteja. Nikapeleka enda kwa polisi, wakachukua OB. Shida ni kwamba ile simu serial number sikuwa nimeandika mahali. Sasa simu, okay, simu yenyewe hawezi kutumia. Huyu aliyeiba wanasema hatumii, haitamsaidia. Maybe aipeleke kwa spare, itolewe spare parts, iuziwe watu, itengezwe kitu kingine. Kwa hivyo niombee sana. Mambo kama hayo yanapitia binadamu kama wewe, kama mimi ni mmoja, lakini tunaambiwa tushukuru kwa yote. Nilikwazika sana hiyo Sunday kuwa hapa, nataka kutoa lakini nasema sasa nitatoa na nini? Sina simu. Line pia ameenda nayo, ni Sunday, huwezi kwenda kuchukua simu mahali mpaka Safaricom. Sasa mpaka leo mchana anaonekana akachukua line yangu, lakini simu bado sijapata. Lakini nazidi naomba mniombee sana, maanake ni mambo mengi ambayo yanatupata kama binadamu. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana yeye ni Mungu mwenye huruma, ni mwenye neema. Hakika tukimwita anaitika. Mimi ninaitwa Brenda na nitashuhudia kwamba mimi si mshiriki wa hili kanisa. Nilikuja hili kanisa kupitia kwa rafiki wangu, ingawa nilikuwa ni mzaliwa Anglican but nikakuwa convert baada ya kuolewa. Nilikuja hili kanisa mwaka jana, hii worship on Mondays and Thursdays through a friend, a workmate. Na jinsi nilivyofika hii kanisa, wakati wa corona mikutano nyingi ikafungwa, ikawa haiendelei. So kwenye ninashiriki ikawa hakuna mikutano ya sala. Na whatever we were going through at our workplace, management ili change, ikakuwa wale wote wako kwa contract zenu at the end of 2021 hazitakuwa renewed. So hapo mimi mwenyewe nikaona hapana, hii kukaa nyumbani, I need to sit somewhere where I can be encouraged because it was so bad having known that tumeambiwa kabisa ya kwamba our contracts will not be renewed. Wengi wetu tukakuwa discouraged. So yule rafiki wangu akaniambia kuna kuabudu Monday. First aliniambia, I'm rushing, naenda church kuna kuabudu. Nikamwambia, wapi? Saa ngapi? Nikamwambia okay, sijajitayarisha saa hizi, next time nitakuja. Na nilipokuja, theme ya last year ilikuwa hakika milango yaliyofungwa yatafunguliwa kwa yes. I encouraged myself Hiyo theme, in fact nikaenda nikamwambia yule rafiki wangu pale kanisani kwenu, hiyo theme, I know God will not fail. Nikaja maombi hapa reading that theme every Monday and Thursday and going back. Ikafikia November, ikawa kila mtu wako hali hujielewi. Some could come, Brenda, ni vipi? Nawaambia it's only God who has the final say. I don't know vile nilipata hiyo nini, and I believed because that theme ilini encourage. Ikawa tu I am standing on God has the final say. Nikija hapa hakika milango yalifungwa. Nikajiambia milango iliyofungwa, I know God will open it. Ikawa hata nikaenda kwa yule rafiki wangu, ikawa namtia moyo, tunatiana moyo. Come 31st niko kazini na hatujui twaingia kazini next year ama hatuingie. That friend of mine akanipigia simu, jamani, twaingia kazini hatuingii? Nikamwambia wewe na mimi tuko same level, sitajibu kwa sababu mi si mwajiri. Kisha nikamwambia remember it's God who has the final say. Akasema amen. On 3rd of January mkubwa akafanya mkutano. Alipofanya mkutano akaomba msamaha na akasema hakuna mtu yeyote atakayemfuta kazi.
Amen. Amen.
Na tukafanya sala, tukaabudu. Baadaye tukajiuliza ni nini, mbona huyu boss si yule tulimwona last year, ni mwingine. On that same week, on third it was on Tuesday, I think, or Monday. Then we came here. Then again I saw the theme of this year. Look and see, the Lord has lifted me from Lo-debar and reclaimed me at the king's table.
Lifted me from Lodebar in King's Day.
I want to assure you, my brethren, it is God who has everyone's life. Wakati mwingine tunakumbana na changa nyingi, majaribu yako mengi. But if we call upon the living God, if we kneel down, Jesus died once and he died for us all. I tell you, he will never fail us. Let us keep on believing. Let us keep on trusting. And I get encouraged haswa wakati tunapo sifu na kuabudu. Inanipa hata wakati nimeingia kweli kuchelewa, but I felt I was missing something. Hii ushuhuda nilitaka kusema the other week, nikasema no, something kept me kukaa hapo, nikasema no. Then on Sunday tulipoenda kanisani kwetu tukaambiwa haya sasa mikutano imerudi, mnaweza endelea na sala kama jinsi tulivyokuwa tukifanya. Nikashukuru Mwenyezi Mungu hasa for this Anglican Church, because it is my church and the word of the Lord is the same everywhere. Ninashukuru sana kwa sababu mwaka jana nilikuwa naona mwaka ni mrefu, but the word of the Lord, the theme of last year kept me going. I really appreciate and may the good Lord bless you all. Thank you.
You have the final say. Jehovah. I say you have the final say. Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life Mimi naitwa Safari. Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo, jinsi ambavyo amenilinda, ameendelea kusimama nami. Nazidi kumwomba aendelee kunipa moyo wa kutubu katika maisha haya yenye changamoto. Nafurahi sana wana Bethlehemu kuwaona ya kwamba mwaka umekuwa mzuri na tumeingia tukiwa wazima. Ni vile hatuoni kama mna smiles ama ni kwa sababu ya barakoa. Mimi nashukuru kwa sababu nimewaona na nimeona kwamba mnafanya vyema, na nikawa naomba Mungu, hasa leaders wa Bethlehem, tujaribu kutembea pamoja. Kama tunaweza kuangalia the list of members katika Bethlehem, wana Bethlehem muangalie kutoka namba 1 mpaka ile ya mwisho, tuwajue hasa ni wangapi. Alafu tuangalie katika hawa ambao tuko nao katika orodha yetu ni wangapi ambao wako active na ni wangapi ambao hawako active. Tena wale ambao hawako active tuwapigie simu katika huu muda wa mwezi huu wa pili kufikia 30th ama ya 30th of February, tuwe tumejua kabisa orodha ya members wa Bethlehem. Na katika hiyo orodha, kama pengine kuna shida ya credit, wale leaders wanione leo hii niwapatie credit ili tujue kama je bado wako Lodibar ama wanatembea na sisi. And in the same spirit huwa inapendeza kwa sababu hatutaki kuwe kumetoka shida ya memba wa Bethlehem alafu mnaanza kusema huyu hakuwa pamoja nasi ama amechukua miezi mitatu hatujamuona. Hamjamuona, mlikuwa mko wapi? Mmemtafuta mkajua hali yake. Ongeleeni, ongesheni kwa ukarimu, wazungumzieni kwa uzuri ili kwamba tujue kama tunatembea pamoja tuweze kutembea pamoja. Amen. Na katika hiyo orodha tuangalie wale ambao mapato yao ni ya chini kabisa. Pengine tunaweza kuongea hivi na tunajua vidole haviko kamili, lakini wale ambao wanaamini kabisa wana Bethlehem, hata kama mko hapa na unajua kabisa kwa hakika mapato yangu mimi yako chini chini kabisa, usione haya, kwa sababu tunataka na kutembea pamoja. Wasije wengine wakawa wamekaa kwa ufalme, wengine bado wanang'ang'ana pale nyuma. Tunataka tujaribu tupate hasa orodha ya wana Bethlehem ambao mapato yao ni ya chini. Sijui kama tunaelewana. Then jambo lingine, wana Bethlehem, kuna welfare. Welfare hii ni mpya. Welfare hii imekuja kwa wakati ambao unafaa. Na ukiangalia welfare inaenda sambamba na mandhari hii ya kuwa tutembee pamoja kama kanisa. Sasa mimi nawahisi wale ambao hasa hawaja register, itakuwa mtihani mgumu sana ikiwa kumetoka shida alafu unaangaliwa katika orodha ya welfare unaonekana jina lako haliko. Sasa watu wanaona huyu tumekuwa pamoja naye, lakini kunawekwa sheria kubwa pale ya kusema kwamba wewe si memba na hatutatembea na wewe. Itakuwa ni hali ya kuhuzunisha sana. Ikiwa uko na shida yoyote kuhusiana na registration ya welfare, tafadhali njoo unione, kwa sababu tumesema 31st of January ndio ya mwisho kuregister. Sasa kama hujaregister kufikia leo, tafadhali ukiwa una sababu maalum ya hutaki na hutaki kusikia kabisa kuhusu welfare, njoo tuzungumzane, tujue hasa ni sababu gani. Amen. Jambo lingine, leaders ambao mnashikilia pesa katika wana Bethlehem, pesa ni shilingi 50, ni 100, ni 10,000, tafadhali tusiweke shetani hapa. Tujaribu tuwezavyo tuweze kuangalia hasa pesa inayotolewa ikisemekana imetolewa kwa jambo fulani, basi tusiguse na tusiweke kwa hali nyingine yoyote. Na tukiweza, let us try to make sure that we give a projection of what we are doing with our money in our group. Hata kama ni 1,000 umechanga, wacha wana Bethlehem wajue kuna 1,000 ambayo imechangwa kwa sababu fulani. Tuombeane na tuzidi kuombeana sana ili huyu shetani asitujaribu katika kitengo hicho. Nawapenda sana na Mungu awabariki.
Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu, ni mara ya tatu nikisimama hapa. Najua tunatoka Lodibar sasa. Nina ushuhuda nataka niwapatie. Kwa majina naitwa Caroline, nimeokoka, Yesu ni Bwana na ninampenda Yesu. Kabla ya kusimama mahali hapa, hii Lodibar kutoka si rahisi, wapendwa. Ni ngumu mpaka ukubali. Mimi kusimama hapa nikiwa nyumbani, kabla nianze hii kuhubiri hapa, nilikuwa nyumbani. Mimi husimama kwa kioo, nikaanza kuhubiri na kioo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeachiwa ili nipate ile nguvu. Unajua kuna butterflies. Lakini nashukuru Mungu kwa kunipa hichi kibali. Najua mimi ni wa maana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kusoma katika kitabu cha James, Yakobo. Tutasoma waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana. Nilisoma hii kitabu wakati mmoja, nikatengeza tangu mwaka jana hii ya kwamba nitakuja kuhubiri. Lakini leo Mungu amenipatia tena kibali. Yakobo anatuambia ya kwamba inaonyesha kwamba kunoa au kujaribu imani yetu kutasababisha uvumilivu ndani yetu, kukua na kutia nguvu ambayo ni tunda la Roho. Tunapopitia majaribu mbalimbali, hakika naamini ya kwamba huwa tunapata nguvu. Na hapo ndo mahali ambapo watu wengi sana hupata nguvu hata ya kuomba. Mungu mara nyingi hutumia hali zenye uchungu zisizo na wasiwasi na zenye mkazo kututakasa ili tuweze na kufurahi, ili tuweze kuwa na furaha, kujua kwamba dharuba hizi za maisha na shida zinatuumba ili tuonekane kama Wakristo. Kama Wakristo tunastahili kuvumilia katika majaribu. Tunachofanya ni kwenda katika magoti na kumlilia Mungu, maana ametuambia kwamba tupaze sauti, yeye atatusikiliza wala hatatuacha kamwe. Wakati maisha yetu yamejawa na majaribu, lazima tueleze kutazama siku zijazo mbinguni, kupata furaha inayoweza kutuliza roho zetu zilizochoka. Furaha yetu inapaswa kutegemea kumtazama Mungu na urithi utakaopokea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusichoke kuomba. Tunapopata majaribu mbalimbali, tuzidi kuomba. Mimi najua hiyo Lodebari tunasema, mimi natoka Lodebari saa hii, nimeamua ya kwamba sitabaki huko Lodeba. Ndio maana ninaamua kuchukua mkondo ya kwamba kuanza kutangaza neno la Mungu. Na Lodebari sio mtu kuona Lodebari ni dhambi zote ni Lodebari. Tunaposengenya, tunapoimba, tukiwa tunachukiana, hatuna upendo, hizo zote ni Lodebari, ambapo lazima tuombe. Ni majaribu ambayo lazima tuombe Mungu atuondolee. Hayo yote ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Tukisoma katika Waebrania 12:2 inatueleza kwamba tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha aliuweka mbele yake kuistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa Baba, ameketi mkono wa kuume kiti cha enzi cha Mungu. Wapendwa, Yesu aliweza kuvumilia majaribu mengi sana. Alivumilia mateso, akabeba msalaba wake mwenyewe, akaenda akasulubiwa. Lakini sisi tukipata majaribu kidogo, roho zetu zinafedheheka, unatapatapa hapa na pale, unatafuta waombezi. Hakika Mungu hapendi hivyo. Na kama wewe unapitia majaribu na una nguvu za kuweza kupiga magoti na kumlilia Mungu, tunastahili kumlilia Mungu na kumwambia ni yeye tunampatia mzigo wetu. Sisi pia lazima tugundue kwamba mateso tunayovumilia katika maisha haya hayawezi kulinganishwa na furaha ambayo tumewekewa mbinguni. Maana Yesu alipata shida, akapitia majaribu, lakini baadaye ameketi mbinguni pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuweza kuhesabu mateso yote, kumtumainia Mungu hata ukiwa huwezi kuwa hali zako zimebadilika. Mungu anafanya kazi ndani ya pazia. Hakuna mtu anajua jinsi Mungu anavyotenda kazi yake. Mungu anafanya kazi peke yake. Tutaomba hata miaka mingapi, lakini Mungu ni kama siku moja anaenda kutenda miujiza kila wakati. Na jambo muhimu zaidi ni kwamba anakubadilisha katikati ya yote, kama jinsi alivyombadilisha Mefiboshethi, alimtoa pale Lodebari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawahimiza wapendwa, tukazidi kuomba Mungu katika kila jambo tunalopitia. Kuna mambo mengi tunatenda ambayo yametushinda kuacha. Ni mambo mengi, tukaombe Mungu, tukazidi kumlilia yeye, maana peke yetu kwa hakika hatuwezi. Sisi kama binadamu na tunatumia nyama na damu, tuzidi kumlilia Mungu, tumwambie atuwezeshe kutoka huko Lodebari. Bwana Yesu asifiwe. Nimemalizia hapo. Tushukuru. Baba, ni asante kwa ajili ya neno lako. Mfalme, tunazidi kuliinua jina lako. Niwe Mungu unajua kila mmoja mahali hapa. Nenda Bwana ukazidi kutuchunguza. Nenda Bwana ukazidi kutusaidia mahali popote ambapo tunalemewa. Ninakushukuru na kuliinua jina lako, na katika jina la Yesu Kristo Bwana ninaomba.
Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ya kutoa sadaka, tolee Mungu sadaka.
Nasi na tunamaliza pamoja nawe Mfalme uishie mbinguni.
Yes.
Ni asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu.
Ndio Bwana.
Baba, tazama tukiwa tumesikiliza neno lako Mfalme.
Yeah.
Tusaidie Bwana tukaweze kutenda kulingana na mapenzi yako.
Ndio Bwana.
Tusaidie Bwana tukaweze kutenda kulingana na neno lako Mfalme.
Yes.
Baba, tazama tunataka kuondoka mahali hapa.
Ndio.
Ulitupatia nguvu Baba, kuna wenzetu hawakuweza kufika mahali hapa.
Yes.
Hatujui ni kwa nini, Jehova Mfalme uishie mbinguni. Lakini wewe Bwana unajua sababu, Mfalme uishie mbinguni.
Yes.
Walio wagonjwa Bwana tunawakabidhi mikononi mwako Bwana.
Ndio Bwana.
Wewe Mungu ambaye unaponya Baba, nenda ukanyoshe mkono wako uponyaji.
Oh, yes.
Ninakataa roho ya magonjwa kwa ajili ya watumishi wako Mfalme.
Yes.
Ninakataa roho ya magonjwa, Mfalme uishie mbinguni.
Tunakataa. Hayo tunakataa.
Baba, nikiombea wote walio hospitali Jehova Mfalme.
Oh, yes.
Wamelala hospitali Bwana, wakinyosha mikono yao Bwana ukapate kuwatizama.
Ndio Bwana.
Nenda kuwatizame na jicho lako la huruma Mfalme uishie mbinguni. Ni asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu wa mapenzi ya Jehova Mfalme wa ajabu.
Yes. Asante.
Ahadi zako ni za kweli Mungu uishie mbinguni. Baba, tunapotoka mahali hapa tunajiachilia mikononi mwako.
Yes.
Nenda Bwana ukazidi kutulinda na kutufunika na damu ya Mwana Yesu Kristo. Baba, tazama kuna wengine wanaenda kutumia magari, Jehova.
Yes.
Ninawachilia katika mikono yako Jehova Bwana.
Yes.
Nenda katawale juu ya magari hayo Jehova Mfalme.
Tawala Yesu.
Nenda katawale juu ya barabara Mungu ishie mbinguni. Nenda katawale Bwana hata tunapofika nyumbani ya Mfalme wa ajabu.
Tawala. Tawala Yesu.
Baba, wale tunaotembea kwa miguu nenda katuonekanie Bwana.
Ndio Bwana.
Tufunike na damu ya Yesu Kristo wewe Mfalme wa ajabu.
Yes.
Tufunike katika mikono ya watu wabaya Baba, tusifike.
Only Yesu.
Mfalme wa ajabu, tunajiachilia mikononi mwako Mungu wa Israeli.
Yeah.
Takapofika nyumbani na kukutana na familia zetu, Jehova, tunazidi kurudishia shukrani, maana wewe ni Mungu unaweza.
Ndio.
Asante Bwana kwa ajili ya chakula ambacho unazidi kutupatia.
Ndio.
Mfalme, tazama Baba, tunaenda kula hivi sasa Mfalme. Kuna wale wamekosa chakula, Mungu uishie mbinguni. Baba, nenda kawapatie Mfalme uishie Baba.
Yes.
Ni asante kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia maombi. Baba, tumeomba tukiamini kwa jina lako. Mahali popote tumekosea Baba, nenda katusamehe. Na ile Bwana tujaomba, Mfalme, Roho yako Mtakatifu akatuombee, kwa sababu wewe ni Mungu unajua nia zetu, Mfalme wa ajabu.
Tusamehe. Tuombee.
Na ni katika jina la Yesu Kristo Mfalme naomba na kuamini.
Amen. Tena Bwana, tunaleta sadaka mikononi mwako Jehova Jire, ambao watoto wako wametoa. Wacha Mungu kalibariki mifuko iliyotoa mfalme amani. Sadaka hizi zikafanye kazi katika nyumba yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Neema
Ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata
na pendo la Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na